Matendo ya Mitume 12:1, panapo majira yale yale.
Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ehe. Ndio. Wakati huo Herode anajua hawa watu wana Mungu ndani yao, na Mungu wao ni mkali kuliko maelezo.
Yes. Yes.
Ukimgusa anajibu hapo hapo.
Ndio.
Lakini ona kitu anafanya. Hakuogopa ukali wa Mungu wao, ila alitaka kujua kilichopo ndani yao ni yule Mungu tunayemjua mkali.
Yes. Mm-hmm.
Majira hayo hayo Herode akanyosha mikono juu ya watu wa Mungu, sio wachawi wenzie, watu.
Ndio. Ndio.
Shetani leo hawezi kukunyoshea mkono, na asingenyosha mkono kipindi upo kule, maana kule ulikuwa wa kwake, hana shida na wewe.
Ndio. Yes.
Lakini atanyosha mkono juu yako leo kwa sababu anajua sio wa kwake, na wewe uko hapa kupanga vita na yeye.
Oh yes. Yes.
Kitu usichokijua, kuja hapa maana yake unatangaza vita na shetani.
Yes. Teach side.
Yaani wewe kuja hapa, usifikiri nimekuja tu nisali niombewe nipone.
Yes, sir.
Kuna watu hawataki upone. Kuna watu hawataki ubarikiwe.
Yes. Right.
Kuna watu hawataki ufanikiwe.
Ndio. Teach side that.
Herode alikuwa ni mchawi mkubwa, na kuna watu walikuwa wamewakamata.
Ndio.
Anaendesha maisha yake ya kifalme kwa uchawi.
Yes.
Sasa wakina Petro wakaanza kuhubiri Injili, wakina Yakobo wakaanza kuhubiri Injili.
Ndio. Ndio.
Ile Injili ilikuwa inapingana na zile nguvu walizokuwa nazo Herode.
Oh yes.
Herode akaanza vita na watu wanaomwabudu Mungu.
Yes.
Leo umeenda nyumbani kwako, umemwaga chumvi ya maombi, wakitaka kuingia wanapigwa shoti, wakitaka kwenda nje wanapigwa shoti. Uone kwa umetangaza vita.
Nitangaza.
Umetangaza vita.
Yes.
Leo unasema nilikuwa nikitembea naona kuna mavitu yako mgongoni yamenikaba, lakini baada ya kuombewa yale mavitu yameondoka. Wanafikiri akiondoka anaendaga wapi? Yanarudi kule yalikotoka, na wao wanaadhibiwa kisawasawa.
Ndio.
Kwa hiyo wanajipanga kivingine tena ili waje kwako kivingine tena.
Ndio. Yeah. Tufundishe tujue Baba.
Na ndio maana nakwambia kukuombea kupona sio sababu.
Ndio.
Naweza nikakuombea ukapona.
Yes.
Je, una uwezo wa kutunza huo muujiza baada ya kupona?
Preach sir.
Wengi hapo ndio tunapofeli.
Ndio.
Unaombewa, unapona, unaenda. Ukienda hukumbuki tena kwamba kuna kuomba, kuna kurudi tena ibadani. Hilo hukumbuki.
Yes.
Nimeshaombewa, nimepona, naondoka na maisha.
Yes.
Umeitangaza vita na usioweza kupambana. Na hiyo vita huwezi kupambana peke yako. Lazima umshirikishe Mungu na yule aliyekufanikisha ukafanikiwa kuingia.
Yes. Yes. Power.
Kuna watu mnanielewa?
Yes, sir.
Mnanielewa?
Amen.
Sasa Petro alikuwa ni kiongozi, alikuwa na kanisa kama hili nililonalo hapa.
Ndio.
Alikuwa na watu wanawaongoza, lakini mauaji yakaanza kutokea.
Yes. Yes.
Akakamatwa Yakobo ndugu yake na Yohana, akachinjwa mbele za watu.
Ndio. Yes, sir. Yes.
Watu wakashuhudia Yakobo amekatwa kichwa.
Ndio.
Soma pale.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio. Baadhi, sio wote, wengine walikuwa wanaenda kanisani lakini washirikina. Na mpaka leo wapo watu wastahilie.
Sir.
Hao shetani wala hata asumbuki nao.
Amen.
Wewe ni wa kwake tu.
Hey.
Kwa usitishwe na mtu anayeenda kanisani.
Ndio.
Si wote wanaoenda kanisani wanamjua Mungu. Wengine wanaenda kanisani ni wachawi. Na siku hizi wachawi wamepata akili ya kujificha kwenye nyumba za ibada. Ila sio hapa.
Power.
Jichanganye uje ujifichie hapa. Ndio utajua sasa.
Oh. Hallelujah.
Ila yapo makanisa unalikuta chawi lenyewe linatangulia kukaa kiti cha mbele.
Uh-huh.
Lile neno linalotoka madhabahuni linaishia hapo. Kule nyuma watu wote wanasinzia. Wengine wanachati, wengine wanajipodoa.
Sema tupone.
Hello. Kwa Herode akaanza kutenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Anaona hawa ndio mwiba, hawa ndio tatizo, hawa ndio kizuizi.
Ndiyo. Yes.
Ehe.
Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Kwa upanga.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Wayahudi wakashangilia wakasema tumelimaliza hili.
akaendelea akamshika na Petro.
Akaendelea akamshika na nani?
Na Petro.
Na Petro.
Na siku zile zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Soma.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa askari wa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Alipokwisha kukamatwa Petro, akawekwa gerezani, ndio wamlinde, akitaka baada ya Pasaka na yeye auawe kama wengine walivyouawa. Sema amina tena.
Amen.
Shetani unapomchokoza hutakiwi kuacha hiyo vita.
Yes.
Kuna siku atakutoa mbele za watu utaaibika.
Mm.
Kuna watu wananielewa?
Yes, Dad.
Kuna watu mnanielewa?
Yes, sir.
Unapoamua kumfuata Mungu,
Ndio.
mfuate Mungu.
Amen.
Acha kujichanganya.
Amina.
Leo kwa Mungu, kesho kwa shetani.
Kesho kwa shetani.
Kuna siku utatolewa kafara mbele za watu na utaaibika.
Mm. Amen.
Wewe jifanye star. Kwenye maombi hapo unaomba unasema kama vile Yesu anashuka sasa hivi.
Amen.
Lakini kumbe gesti zote zinakujua wewe ni mtu wa namna gani.
Amen. Sema tupone.
Hapo unaonekana mtakatifu.
Amen.
Lakini ukitoka kule nje watu wanasema weka mbali na watoto. Hiyo ni hatari.
Mm.
Kuna siku watakutoa mbele ya kadamnasi ili uaibike.
Yes, sir. Ndio. Amen.
Na Biblia inasema hivi, mambo yaliyo siri atayaweka kweupe.
Yes. Yes.
Tulio wa Mungu, mambo yetu hayako sirini sirini, yako hadharani, yanaonekana.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Ukiona kuna mtu ana vitu vya siri siri, elewa huyo sio mtu mzuri.
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa?
Amen.
Kuna watu mnanielewa?
Amen.
Ukiona mtu ana visirisiri vingi vya ajabu ajabu, elewa ipo. Usipige naye kelele. Mama, usipige kelele na mume wako. Baba, usipige kelele na mke wako. Ana visirisiri. Wewe tulia.
Amen.
Yaliyo sirini yatawekwa muda si mrefu.
Wazi. Amen.
Mungu atayaweka kweupe.
Amen.
Ipo siku atakamatwa huko, utapigiwa simu, wewe ndio mama fulani, hey! Njoo sehemu fulani. Vipi? Njoo umchukue mume wako hapa.
Amen.
Njoo umchukue mke wako hapa.
Amen.
Wewe unaishi Majohe, unakamatwa Pugu guest. Wewe mgeni.
Hapana.
Kama ni mgeni, si ungeenda na mke wako? Tujue sasa siku hiyo mmechoka kulala nyumbani kwenu, mmeamua kwenda kulala nyumba za wageni.
Yes.
Petro akakamatwa akawekwa gerezani. Na Herode akapanga kuna siku atamtoa mbele ya kadamnasi, amwaibishe, amzalilishe, kisha muue. Soma pale.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Ndio. Askari wanne wanne wamlinde, kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Petro akalindwa gerezani. Kabla ya kufikia kwenye kanisa, Petro akawekwa wapi?
Gerezani.
Biblia haituambii Petro alipokaa gerezani aliomba.
Yes.
Biblia inatuambia alilala. Naongea na watu.
Oh yes.
Alipowekwa gerezani alifanya nini?
Alilala.
Gerezani ni mahali pa kulala,
Hapana.
ni mahali pa kustarehe.
Hapana.
Na kuna watu ninapozungumza hivi mpo kwenye magereza, mmefungwa.
Yes sir. Yes sir.
Wengine magereza ya migogoro ya ndoa, wengine magereza ya kukosa kazi, wengine magereza ya magonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ukumbuki hata muda ukasema ninasimama sasa kama Daudi mbele ya Goliati, siwezi kukubali kuona ninaenda ibadani kila siku halafu muujiza wako haufiki, hata kama siku yangu ya kupona bado.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Leo ninakuita Baba, shuka anza kutenda muujiza, shuka anza kuniponya, shuka anza.
Yes. Yes. Yes.
Hamna.
Hey.
Biblia inasema Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
Yes. Ndio.
Baada ya kanisa kuomba, Biblia inasema usiku malaika akashuka ndani ya gereza. Biblia haisemi wale watu waliomba siku ngapi, ila waliomba usiku na mchana.
Ndio.
Wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuone kiongozi wetu anatoka mahali pa mateso, anatoka mahali pa magumu, anatoka kwenye gereza, anatoka kwenye vifungo.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Malaika akashuka kule ndani.
Ndio.
Aliposhuka hakumkuta tena Petro anaomba.
Ndio.
Biblia inasema alimkuta Petro amelala.
Yes.
Inawezekana malaika wa majibu alishakuja kwako siku nyingi, lakini kila akija anakukuta.
Ndio. Melala.
Soma pale.
Mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Analala katikati.
Ya askari wawili.
Yaani unalala huku huku ugonjwa, huku madeni. Kuna watu wananielewa?
Yes sir.
Unanielewa?
Yes sir.
Yaani unalala,
Yes sir.
madeni yanakusubiri, magonjwa yanakusubiri, ada ya watoto inakusubiri.
Kama mpenda ndani yake piga kofi moja.
Hiyo raha ya kulala wewe unapata wapi? Asubuhi ukiamka, hapa simu nizime, maana wale wakija hapa wewe mwenda wazimu. Kumbe Mungu anataka ujitoe, kuna gharama, uitumie gharama, uache usingizi, uanze kumwambia Baba, muda huu nataka unipe majibu yangu, nataka kusikia majibu yangu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Habakuki akasema nitasimama kwenye zamu yangu, nitapanda kwenye mlima, nitaomba maombi, nisikie Mungu anasema nini na maisha yangu, nisikie Mungu anataka kusema kitu gani.
Yes. Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. Power.
Lazima ujipe muda, ujitoe, utoe muda wa maombi, uombe.
Yes, Daddy. Hey.
Maliza haraka haraka.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Ehe.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema,
Sikia maneno. Nisikilize, subiri hapo. Malaika hawezi kutoa mahali bila mtu kushtuka. Yaani malaika akishuka hashukagi hivi hivi. Mahali pote Biblia unapoisoma malaika akashuka, Yule malaika aliyeshuka kwenye kaburi, Biblia inasema tetemeko likatokea.
Oh yes.
Ni uongo ni kweli?
Ni kweli.
Aliposhuka tu tetemeko likafanya nini?
Likatoka.
Sasa elewa, huyu mtu alikuwa marehemu kabisa. Yaani malaika ameshuka, nuru ikamulika mle ndani.
Ndio.
Lakini Petro, malaika anatembea mpaka anamsogelea Petro. Petro.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni akamwamsha, akisema, ondoka upesi.
Ndio. Akamwamsha akisema, toka hapa sasa.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo ndio inamwachia.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunge, nenda kavae na viatu.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike nguo alafu fanya nini?
Kanifuate. Akamtoa nje, akamfuata, Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika.
Akamtoa nje, akamfuata. Unaona maneno, madhara ya usingizi. Sasa kuna usingizi wa kimwili na kuna usingizi wa kiroho. Yaani kuna watu hapa tuko nao hapa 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 ibadani, lakini wamelala. Yaani kwani wanaelewa? Baba wewe maliza tu tukamalizia kiporo cha sikukuu.
Wamelala.
Yaani wewe kama uko hapo unawaza kiporo, umefilisika. Sema amen.
Amen.
Yaani uko hapo unawaza makoko ya pilau,
Hatuli kiporo.
mifupa ya kukuteja.
Oho.
Shauri yako. Anatoka nje ya mlango, haamini. Kwani hivi niko nje hana ota.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Anaona nini?
Maono.
Tena pale wamezingua, sio maono, alikuwa anahisi ndoto. Unaonaje maono huku umelala usingizi? Anayelala anafanya nini?
Anaota. Anaota ndoto.
Sasa unakuta mengine mavijana kabisa afu yanaota ndoto. Yaani kwenye ulimwengu wa roho yashazeeka. Kwani Biblia inasemaje? Vijana watafanya nini?
Wataona maono, wataota ndoto, watatabiri.
Na wazee na mabinti Nasikia maneno haya. Sasa wewe binti, kijana, alafu utaona maono. Maono ya wapi? Maono ya wapi? Ya wapi? Hivi mzee wangu kama yule pale aliyevaa miwani pale sasa hivi anawaza eti aanze kupambana sasa hivi, anunue viwanja, anaanza kupambana sasa hivi asomeshe watoto, anawaza hayo?
Hapana.
Sasa hivi pale anasubiri tu watoto na shida 200,000 hapa. Sio?
Yes.
Amalizie maisha yake. Sasa kuna vijana wana mawazo kama ya mzee yule. Kwani ni uongo?
Kweli.
Kuna mabinti mko hapa mna mawazo kama mzee pale. Hapa ningepata tu mume mwenye miela yake mimi. Yaani hayo ni mandoto, sio maono.
Yes.
Hayo ni mandoto. Na mandoto ya mtu aliyefilisika. Nitakuja niwafundishe ndoto na maono mjue.
Amen.
Maana kuna vijana hapa mibinti baada ya kuona maono inaota mandoto. Na mabinti wamepewa nafasi kubwa kwamba wao watatabiri. Yaani wana roho ya kutamka jambo na hilo jambo linavuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu mpaka litimie kwenye maisha yao. Sasa kwenye kutabiri yeye anaota ndoto. Oh, Mungu umenionyesha naolewa na Mo Dewji.
Haya ni maono makubwa kabisa. Maono. Aliyekwambia muoe mwanamke nani? Wewe ni laana. Eti nimeona maono naolewa na fulani, alafu ni mume wa mtu. Hayo ni maono. Ni ndoto ya kipepo hiyo. Ndio yule wa kipindi kile. Mungu amenionyesha wewe baba ni mume wangu. Eti Mungu amemwonyesha mimi ni mume wangu. Unaona sasa? Haya ni mausingizi ya kiroho. Yaani watu wanalala mpaka kimwili mpaka kiroho. Jua kujisimamia katika jina la Yesu. Mungu afungue akili na ufahamu wako.
Amen. Amina.
Mungu afungue akili na uelewa wako. Mungu afungue akili na maisha yako.
Amen.